Mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena kwenye ile session ambayo binafsi imekuwa ni sehemu ya maisha yangu, kwa sababu LiveNaGee ni mimi mwenyewe, kwamba ninapenda kusikiliza watu, napenda kujadili, napenda kuchallenge, napenda mazungumzo. Conversation ni kitu ambacho nakienjoy, either nakuwa nahusika au sihusiki, lakini kuna aina fulani ya mazungumzo ambayo huwa yananivutia mimi kuyasikiliza, na huwaga najifunza sana kwa kusikiliza watu au kwa kuongea nao kuliko nikiwa nasoma. So na enjoy sana hii session, na ndio maana huwa nakuja naongea na watu mbalimbali ambao wako interested kwa vitu viwili tu, sifa ni mbili tu, sio umaarufu, sio chochote, ni either amejifunza hicho kitu ambacho naongea naye au amepitia, kwa maana ya experience halisi. So huyu ninaongea naye hapa ni mtu ambaye yeye amejifunza haya mambo, na nataka nizungumze na Official ZUNGU. Mnamfahamu huyu jamaa. Sasa hivi ana majina mengi. Kwanza anaitwa Mgalilaya, anaitwa pia, tunamfahamu kama ZUNGU, ni mtangazaji, ni mtu wa media kama sisi, kama mimi, lakini ana majina mengi. Sasa hivi anajiita Matejo Khamenei.
LiveNaGee.
Mzee Mgalilaya.
Baba baba,
Kwema?
kwema kabisa, mambo vipi?
Eh bana, fresh sana ise, karibu sana madinidotcom kaka.
Nashukuru sana, mambo yanaenda.
Eh bana, mambo yanaenda sana. Okay, Mgalilaya, Matejo Khamenei. Matejo ni eneo ambalo nalifahamu, mimi natokea Arusha.
Yeah.
Mgalilaya, du, hey, mambo ya Bible, Khamenei, tupe kwanza background ya majina yametoka wapi kwa haraka haraka.
Hii akaunti ya KMNA Matejo_KMNA nimeifungua kwa sababu ya backup ya ile akaunti ya kwanza ya official ZUNGU_, kwa sababu akaunti ilipata shida. Unaona, kwa mfano live tunalazimika kutumia akaunti ya backup kwa sababu ile nyingine kuna baadhi ya wanaharakati waliripoti. Kwa hiyo nikabidi nifungue hii Matejo_KMNA. Kwa nini KMNA? Nimeona kifo chake kimewagusa watu wengi tu, kwa hiyo nilichokifanya ni kujaribu kutumia jina la KMNA. Of course pia mimi nilikuwa muumini wa aina ya siasa ambazo anazifanya, kwa hiyo nikaunganisha hapo Matejo KMNA. Mgalilaya ni mkoa aliozaliwa Isa bin Mariam ama Yesu Kristo. Wanasema Yesu Kristo wa Nazareti. Nazareti ni kama kitongoji hivi ama unaweza kusema wilaya, lakini no, ni kitongoji. Alafu Galilaya ndo ule mkoa, yani sawa sawa useme ZUNGU wa Matejo, lakini Matejo ipo Arusha.
Wow. Okay, nataka nikuulize swali la ujumla. Tupo kwenye vita ya tatu ya dunia.
Aha.
Unahisi tumeingia vita ya tatu ya dunia?
Hapana, hapana. Kwangu mimi nahisi sivyo, lakini wanaosema hivyo watakuwa na hoja kwa kuona ni vita ambayo inashirikisha taifa zaidi ya moja, lakini ili tupime vita ya dunia tungeona hatua za moja kwa moja za mataifa yale yenye nguvu. Of course, taifa moja lenye nguvu ambalo ni Marekani lipo linapambana kumsaidia Israel dhidi ya Irani, lakini wakati huo huo unaona Urusi hajachukua hatua zozote ambazo zinaashiria kuingia naye katika hii vita moja kwa moja. Mtazame China, wao wamechagua ile njia ya kushauri zaidi kidiplomasia, hata kama wanawasaidia Iran baadhi ya mambo, labda taarifa za kijasusi na kadhalika, lakini ni ngumu kusema tupo kwenye vita ya dunia kwa sababu Iran ukisema anashambulia Qatar, Bahrain, UAE, bado hata hao UAE, Qatar na Bahrain hawajafanya hatua yoyote inayomaanisha na wenyewe wameingia vitani dhidi ya Iran. Kwa hiyo nadhani tupo kwenye mzozo wa Mashariki ya Kati ambao pengine kama hautadhibitiwa vyema, kila mzozo una tabia ya kupanuka, lakini kusema kwamba tupo kwenye vita vya tatu vya dunia, hapana.
Okay, kabla hatujaingia, nimependa jinsi ambavyo una uwezo wa kuexpress mawazo yako. Nataka nijue love yako na geopolitics ilianzaje?
Aha, mimi nimekuzwa na kusikiliza idhaa za Kiswahili za Magharibi. Kabla ya kwenda shuleni Ngarenaro pale, Alamu yangu ya kuamka ilikuwa ni Amka na BBC saa 12 kamili asubuhi.
True story.
Saa 12 kamili mpaka saa 12:30. Shuleni tulikuwa tunaingia saa 1 kamili. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoka nyumbani saa 12:30 mpaka na dakika 40. Kwa hiyo piga huwa ilikuwa automatic, lazima nisikilize Amka na BBC kuanzia saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 12:30 Jumatatu mpaka Ijumaa. Yani ndo kilikuwa kama kipindi cha kwanza kabla sijaenda shuleni. Wakati huo pia nilikuwa na ndoto ya kuwa mtangazaji. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana redio, lakini nilikuwa napenda kuwa mtangazaji wa michezo. Nilikuwa natangaza mpira wakati huo, lakini nilikuwa napenda kufuatilia hizi siasa kutokana na jinsi ambavyo nilikuwa ninasikiliza hiyo Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini pia ile saa 12:30 kwetu mamangu alikuwa ananiambia ikifika saa 12 kamili ndani. Kwa hiyo 12:30 pia lazima itawekwa redio pale, tunasikiliza ile inaitwa Dira ya Dunia. Kwa hiyo hapo sasa nikajikuta naanza kufahamu jinsi ambavyo dunia inaenda tangu nikiwa shule ya msingi.
Okay, wote tumekuwa kwenye hizo radio na hizo media ambazo umesema, na nyingi ni za magharibi. Mimi nilikuja kupata nafasi ya kuja kufanya kazi na idhaa ya Kiswahili ya Radio Tehran, na wakati nafanya nao nikajua sera za wao walikuwa wanataka nini. Nilifanya miaka kadhaa nikaangalia walivyokuwa wana respond nikileta habari zinazodisi Israeli, then mitazamo yao na kila kitu kwenye wakati nafanya nao ilinipa mtazamo wa pili kutoka kwenye kile nilichokuwa nakijua kutoka kwenye hizi media nyingine. Nikikuangalia wewe pia sasa hivi misimamo yako, jinsi ambavyo umeniambia hapa kwamba unavutiwa na siasa za Khamenei mpaka umejiita jina lake, ni sehemu gani ambayo ulikuja ukakutana kwamba hawa jamaa watuambii kila kitu, ile imani yetu kwa BBC, imani yetu kwa DW, sisemi haipo, lakini namna fulani hivi imebadilika. Ni wapi ulianza kuona wewe?
Aha. Nadhani ni mara baada ya kuwa mwanahabari. Kazi ya habari nimeianza mwaka 2014, na wakati naanza moja kwa moja nilianza newsroom kufanya habari za kimataifa, kuziandaa sambamba na kuzisoma, kuzifanya kwenye redio, na tulikuwa na kipindi maalum kabisa kinaitwa 30 za kimataifa, dakika 30 za kuangazia taarifa mbalimbali za kimataifa sambamba na uchambuzi wa kina. Sasa wakati ndo nimeanza kazi nikiwa bado mchanga kabisa mwaka huo 2014, nikiwa katika newsroom pale nikawa naona taarifa ambazo newsroom inachukua, yani zile source ambazo tunapewa na wale wakongwe ni taarifa ambazo ni za upande mmoja, kwa maana ya kwamba utashangaa ama utaona wanasema kundi la kigaidi la Hamas, na wenyewe katika newsroom wanachukua hivyo hivyo wanapeleka hewani kwamba Marekani imelishtumu kundi la kigaidi la Hamas. Sasa mimi nikasema hebu nifuatilie, ni kweli hiki kinachoitwa ugaidi kwa hawa wanaoitwa Hamas ni kweli ama vipi? Baada ya kutaka kujifunza, ndipo ambapo nikaanza kupata source pia za taarifa kutoka mashariki, vyombo vyao vya habari. Nikaona sasa wakati vyombo vya habari vya magharibi vinasema Hamas ni kundi la kigaidi, vyombo vya habari kama TASS, wakina Fars hao na wengineo wanasema Hamas ni chama cha siasa, na ukienda pale Palestina Hamas ni chama cha siasa ambacho kinaongoza Gaza. Lakini ukija katika newsroom zetu sisi tunachukua hizi za media za magharibi ambapo wanaandika Hamas ni magaidi moja kwa moja. Kwa hiyo kutokea hapo sasa ndo nikaanza kujifunza, hebu niangalie kati ya mashariki na magharibi ni nani hasa wanaendana na sera ambazo tunasema zina haki, utu wa binadamu, lakini pia hata kwenye uwekezaji, wakija kuwekeza katika nchi yako maslahi yanakuwa sawa kwa sawa, ama hata kama hayawi sawa kwa sawa, yanakaribiana, hawanyonyi sana. Baada ya kujifunza na kupitia sera za mataifa, kwa mfano Iran hawa, nikajifunza kuhusu wao, nikaona kumbe kuna wakati Iran mara baada ya kutoka kwenye vita dhidi ya Uganda, hapa sisi Tanzania katika mdororo mkubwa wa uchumi, walitukopesha mafuta mengi mno.
Na mikopo yao mizuri haina riba. Mpaka leo hilo deni nadhani tumeanza kulilipa mwaka 2021, ni mabilioni ya fedha. Sasa ukikopeshwa na nchi za magharibi, riba inakuwa kadri ambavyo unachelewa kulipa. Kwa hiyo nimetoa tu mfano wa sera hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa, ukitaka kubalance na kusoma kwa akili bila mihemko, unaona kabisa katika hili mashariki wako sahihi kuliko magharibi.
Okay, na huwa napenda kujadili, naweza nikakwambia kwa experience yangu, naweza nikakwambia kwamba ukisikiliza upande wa mashariki pia na wenyewe wana hiyo biasness kwamba wanaongelea kutoka upande wao, ndio ile ile mwamba ngoma huvutia kwake. Kwa hiyo ni kwamba tu imeendana na sisi Afrika, lakini mimi nakwambia hivyo kwa sababu nazifahamu sera zao za news kwamba mdis Israel, upande huu wa pili nao wanasema mdis Irani iwezekanavyo. So wewe kama mchambuzi, by the way, kuna hiyo issue ya mchambuzi au mwanaharakati, unajiona wewe ni mchambuzi zaidi au ni mwanaharakati zaidi?
Hapana, mimi ninachokifanya ni kitu kimoja. Mimi nachambua na ninaeleza ukweli. Kuna tatizo moja ambalo watu wengi wanaogopa kusema kwa sababu wanaogopa kukosa visa katika nchi za magharibi. Hata mimi ninavyochambua na kusema ukweli kuhusu Marekani, watu wengi wanasema wewe uogopi kutokwenda Marekani, utanyimwa visa. Hata wachambuzi wengi wana hiyo, tukatae tukubali, wana hiyo. Sasa katika hiki kinachoitwa habari za vita, hakuna kitu kinaitwa balance. Yaani huwezi kuwa mchambuzi hapa katika huu mgogoro ambao unaendelea kati ya Iran dhidi ya Israel na Marekani ukasema mimi nipo katikati, kwa sababu ukiangalia kila sababu ya mgogoro inakupelekea kujua katika mgogoro huu aliyechokozwa ni yupi na mwenye haki ni yupi.
Kwa nini?
Sasa wewe kama ni mchambuzi na umebobea, unachambua kwa haki, umeona kabisa hapa aliyekandamizwa ni huyu, aliyechokozwa ni huyu, alafu wewe unataka kuaminisha watu kwamba upo katikati. Sidhani kama ni sahihi. Kwa mfano, mimi nimetoka kufanya uchambuzi wa video kwenye akaunti yangu official ZUNGU_. Sikubaliani kabisa na sera za Israel, lakini nimekiri wazi kwamba ni wana moja kati ya shirika bora la ujasusi kuwahi kutokea duniani, Mossad. Unaona, sikubaliani na sera za Israeli, lakini linapokuja suala la ukweli katika utendaji wao, hususan ni Mossad, nakubaliana nao 100% kwamba ni bora. Lakini linapokuja suala la sababu ya wao kumuua Khamenei na viongozi wengine wa juu, tena wakiwa katika mazungumzo mwezi mtukufu wa Ramadhani asubuhi na mapema, sikubaliani nao. Kwa hiyo nadhani ni aina ya mchambuzi ambaye kwenye nyekundu sipaki rangi na kukuambia ni zambarau, ni damu ya mzee, na kuambia no, hii ni nyekundu kwa sababu 1 2 3, hii ni ya njano kwa sababu 1 2 3.
Okay.
Wachambuzi wengi wanafumba fumba kwa sababu wanaogopa future zao, kwamba nitasema kwamba Marekani katika hili wanaogopa, nitasema kwamba Marekani wako upande wa Ukraine, wanawasaidia Ukraine kwa sababu wanataka Ukraine ajiunge na NATO ili kuendelea kuizoofisha Urusi. Sio kwamba hawajui, wanajua, lakini wanaogopa baada ya kusema nikipata dili la kwenda Marekani, nchi ya ndoto ya vijana wengi walioaminishwa, itakuwa vipi hasa?
Okay, like, tuzungumzie hiyo issue ya, kuna hizo issue za hoja kama hiyo uliyosema ni hoja kwamba uzuri au ubaya, lakini kuna issue ya matukio kwamba unaripoti zaidi matukio ya Irani walichokifanya, alafu hauripoti wanachofanyiwa. Hao wa aina hiyo unaweza kuweka kwenye kategori gani?
Okay, vizuri. Ukifuatilia katika hicho ambacho unakisema, nadhani hawapo sahihi. Jibu sahihi ni kwamba 40% ninaripoti matukio wanayoyafanya Israel na 60% na ripoti kile wanachokifanya Iran. Na kwa mfano, kwa sababu teknolojia haidanganyi, leo asubuhi nimeripoti taarifa ya kwanza ambapo walitoa hiyo taarifa Israel, wakasema kwamba wamemuua waziri wa ujasusi. Hawakusema kwamba wamemuua, wakasema wamemshambulia waziri wa ujasusi wa Iran, Ismail nani, jina lake la pili limemtoka. Baada ya hapo kilichotokea baadaye, IDF wakatoa tena taarifa katika lile shambulizi ambalo tumelifanya, Tumemuua waziri wa ujasusi. Nimeposti taarifa hiyo. Kwa leo tangu kumekucha nimeposti taarifa karibu tatu za Israel sambamba na uchambuzi ambao ukiusikiliza unaelezea umaridadi wa idara ya ujasusi ya Israel. 4, na sijaposti taarifa ya Irani kushambulia Israel hata moja. Kwa hiyo wanaosema hivyo ni kwamba hawafanyi tafiti vizuri, ni kwamba tu wakiona kwa mfano hizo taarifa ambazo nakwambia nimeposti 4, zote nimeweka hizo taarifa tatu, nimeweka picha za huyo waziri ambaye kwa mujibu wa Israeli ameuawa. Sasa wakishaona tu picha ya Iran pale pale wasema kashaposti taarifa ya Iran. No, ni taarifa inamhusu kiongozi wa Iran aliyeuawa, lakini imetoka IDF.
Okay, umesema
Sasa nadhani hawafanyi tafiti tu vya kutosha.
umeweka
Namalizia ya pili.
okay.
Namalizia kujibu vizuri hapo hoja ya pili. La pili ni kwamba Watanzania wengi wana access na vyombo vingi vikubwa vya magharibi katika habari kuliko vyombo vya mashariki. Na wewe ni shahidi, hata ukiingia katika platform mbalimbali hivi sasa za magharibi, kuna baadhi ya vyombo vya mashariki uvikuti mpaka uende dark web au uingie huko Telegram. Sasa kwa kuwasaidia Watanzania, kwa sababu habari za magharibi zinapatikana kwa wingi, wana vyombo vingi hapa, zinapatikana everywhere. Sisi tunajaribu kuposti pia 60% habari nyingi za mashariki ili kuwapa ukweli wa mambo yanavyokuwa. Yaani hatuwezi kusema wacha kuwapa watu ukweli eti kwa sababu tuonekane tuna balance. No, tunawapa pia habari nyingi za mashariki kwa sababu hazipatikani kwa wingi, hazipatikani. Na pia kingine cha mwisho, vyombo vingi pia vya habari Afrika Mashariki, wamiliki wengi wana interest na Marekani.
Yeah.
Kwa hiyo ni ngumu pia kuposti habari nyingi za kuidisi Marekani. Tunafanya sisi wachache ambao Mungu ametujalia huo uthubutu. Kwa mfano, chombo kimoja cha habari A kitaposti vipi habari ya kusema ukweli Marekani wanaharibu wakati wana matangazo yanayotokana na nchi za magharibi za Marekani? Wana madili kibao ya kampeni ambayo yanadhaminiwa na kampuni za magharibi kwa msaada wa watu fulani fulani. Unasikia yale matangazo, udhamini kwa watu fulani fulani. Wewe unafikiri watasema mbele ya maslahi yao?
Kweli ZUNGU, ngoja ZUNGU, tuongee serious.
Tukizungumza ukweli.
Wewe umekaa kwenye media, umefanya kazi Wasafi, right?
Yes, nimefanya kazi na vyombo karibia 4 hadi 5 na zaidi ya miaka 11 kwenye media.
Yes, unahisi kweli jinsi ambavyo mfumo ulivyo editorial EATV, bosi wa EATV anaiogopa Marekani, ana hata hiyo sense? Na pia unahisi anaamua kwa sababu wahariri wanawaamua posti ipi iende Instagram ya media. Sidhani kama ni mtu ambaye
Mimi nasema kitu ambacho nimekipitia, sitosema ni media gani, lakini ninasema kitu ambacho nimekiexperience kabisa kabisa. Yaani ninasema ukweli na Mwenyezi Mungu ananiona. Nimekiexperience. Na kwa kujibu hoja, kwa kufanya research tu, wewe angalia media nyingi kampeni zao wanadhaminiwa. Mimi na marafiki zangu wengi wako mashariki, huwa nawaambiaga kwamba
Sikatai udhamini ZUNGU, sikatai udhamini, nazungumzia uhalisia. Udhamini unaweza ukadhaminiwa
hawawezi basi ngoja tuende kwenye uhalisia na ukweli. Tuchukue vita Irani inayoendelea.
mtu anaye, okay, nataka kumaanisha editor, kwa mfano editor wa EATV, wa mtu wa digital ninavyofahamu mimi, ninamjua ni nani, na editor labda wa WC, wa, I mean, wa Wasafi au wa Clouds au wa media yoyote hapa Tanzania, yule tu anayeruhusu kwamba post ipi iende, wale publishers, unahisi kweli wanayo makucha wanatafuta Marekani?
Mbona sasa nyie sijawahi kuona mkiposti, mbona sijawahi kuona EATV nyinyi mkiposti Iran akishambulia zile video za makombora akishambulia Israel? Kama ipo nitumie link, hata moja sijawahi kuona.
Labda yes, nakubaliana na wewe, labda ni interest ya huyo anayeposti, lakini haimaanishi kwamba
Kwa nini? Kwa nini hamposti? Lakini za mashambulizi ya Iran akishambuliwa zipo. Na mimi ukitaka linki na kutumia.
okay. Nataka nikueleweshe sasa hapo kwamba nakubaliana na wewe, kuna hiyo biasness, lakini ambacho najaribu kukuelewa ni kwamba je, sababu ni uoga wa au influence ya Marekani ama ni namalizia, ama ni influence ambayo ipo kwa hawa vijana tu kwamba wamekulia kwenye mazingira ambayo mimi na wewe tumeyazungumza pale mwanzo kwamba tumekuwa na BBC, tumekuwa na DW.
Hofu, yes, of course.
Mimi nimeingia chuo kikuu cha Dar es Salaam pale, vijana wengi walikuwa wanakuja pale wanatoa habari kwenye hizo media za magharibi. Kwa hiyo labda ni issue tu ya kihistoria kwamba tunafanana, tunaongea lugha yao, hatuongei Kiarabu sana, labda ni just influence ambayo imejengwa na mfumo, lakini sio kwamba Marekani ama uoga. Sioni kama ni hofu ndio inafanya haya yanatokea.
Mimi ninasema ni hofu kwa sababu nime experience. Tukikutana siku moja nitakuhadisia na nitakupa na ushahidi kabisa na utastaajabu. Nimepitia, ndio maana nakueleza hivyo.
Unaweza kutupa bila kutaja media, unaweza ukatupa some ABCs za hiyo experience.
Siwezi kusema hiyo, lakini nimepitia. Amini amini nakuambia.
Okay, itakuwa ni kesi inayojitegemea. Anyway, sawa. Sehemu ambayo nataka okay, nataka tuingie kwenye hapo, tubaki hapo hapo tunapaita Mashariki ya Kati, lakini ni West Asia. Nataka tuzungumzie ishu ya Israel na Palestina, na nataka nikupe hoja za kwa nini wakina Netanyahu wanataka taifa moja la Israeli ambalo watakuwa wanaishi Waarabu, wataishi Wayahudi, wataishi Waswahili, wataishi Waislamu, wataishi Wakristo, wataishi dini zote na watu wa mataifa yote, but liitwe taifa la Israeli. Sasa kuna hoja tatu nataka unisikilize, alafu unichambulie wewe unaamini nini. Sawa.
Naam, nakusikiliza.
Hoja ya kwanza, kuna ishu ya kuamini kwamba Israel ni taifa lililotengenezwa pale, kwa hiyo hawana haki 1948, lakini taifa kubwa duniani ambalo linamiliki nyuklia la Kiislamu ni Pakistan. Hili taifa lilitengenezwa kutoka India na Afghanistan, na sasa hivi unavyoona vita inayoendelea sasa hivi kati ya Afghanistan na Pakistan ni kwa sababu ya mpaka ambao ulikuwepogo zamani kati ya Afghanistan na India, na hadi leo Afghanistan hawatambui mpaka wao na Pakistan. So kuna taifa limetengenezwa pale. Upande wa pili wana mgogoro wao na India ambao ndo walimegwa hili taifa. Huu mgogoro ndo unaitwa Kashmiri, lile eneo lile wanagombana pale. Kwa hiyo kuna taifa ambalo ni la Kiislamu limetengenezwa pale na lina matatizo na mataifa yote ambayo yako pale kama unavyoona Israel, lakini hatusikii watu wakiwa wanasema ili taifa sio halali kuwa hapa. Hiyo ni ishu ya kwanza. Kwa hiyo sio kesi ambayo ni exclusive. Jambo la pili, ishu ya majina. Tuachane na jamii, tuachane na nchi, tuachane na kila kitu. Israel na Palestina, hayo majina tu kama majina, ni jina lipi la zamani zaidi?
Israel of course.
Okay, so Israel ndio jina la zamani kuliko Palestina. Hoja ya tatu, Waarabu sio wamoja kama ambavyo tunajaribu kutengeneza, na kwa mujibu wa Netanyahu mwenyewe anasema kwamba ukiundo Israel pale ilipo, Waarabu ni mataifa ambayo yanaongozwa, familia moja ndo zinaongoza, na mifumo yao ya maisha sio mifumo ambayo inaruhusu mataifa mengine ama jamii nyingine kuchangamana nao. Ni jamii ambazo ziko strong kama unavyoona Japan, kwamba hawawezi kuishi watu wa tofauti kwenye jamii zao, na ukienda pale hadi leo watu wanaenda Kuwait, watu wanaenda Qatar, watu wanaenda kwenye mataifa yote ya Kiarabu, lakini huwezi kuwa mwananchi wa lile taifa. So kwa hizo hoja tatu, Israel wanaona kwa nini tusiwe na taifa moja kubwa ambalo litakuwa linaruhusu diversity ya watu kama ambavyo dunia iko na hii diversity ya watu,
Haya, sawa. Kwanza ni hoja ambazo zinajibika kihistoria kwa sababu nakubaliana na wewe, umeniuliza hapo kati ya Israel na Palestina lipi ni jina la zamani?
eh?
Ni Israel, it is okay.
Yeah. Mm.
Na dhumuni la kuundwa sasa taifa la Israel pale Mashariki ya Kati, kwa hoja yako ambayo unasema kwamba taifa kubwa la Israeli wachangamane na Waarabu. Turudi sasa katika dhumuni la kuundwa kwa Israeli hii ya Netanyahu ambayo wewe unasema kwamba kwa mujibu wa hizo hoja wachangamane na Waarabu, kwamba tunafahamu wakati wanafika pale miaka 1946 47 au Waisraeli kuunda taifa lao, walipokewa vizuri kabisa na wale wenyeji ambao waliwakuta, na lengo ndo lilikuwa ni hilo.
Mm. Mm.
Lakini we mwenyewe unafahamu ghafla bin vu jinsi ambavyo Israeli waligeuka na kuanza kuchukua ardhi nyingi kuliko wale wenyeji ambao Waliwakuta pale kwa sababu kuu, lengo la kuundwa kwa taifa la Israeli Mashariki ya Kati la mwaka 1947 48 si kwa ajili ya umoja, ni kwa ajili ya macho ya Marekani. Yaani kwa ufupi ni kwamba Israeli yuko pale kwa faida kubwa ya Marekani, ni jicho la Marekani Mashariki ya Kati. Kwa hiyo tayari
Lakini Marekani haikuunda Israel.
Marekani haikuunda Israel, of course historia inasema hivyo, lakini wakati Israeli inaundwa katika hii dunia, dola kubwa ambayo ilisimamia na ambayo mpaka hivi sasa inaisimamia Israeli ni nchi ya Marekani. Na ndio maana ukiangalia katika mifumo ya Marekani kuanzia ya teknolojia na mifumo yote nyeti ya Marekani, lazima utakutana na Wayahudi ambao ndo Waisraeli. Yaani tukatae tukubali, huwezi kuitenganisha Israel na Marekani, na ndio maana vita vyote ambavyo Israeli atapigana ni lazima apate uungwaji mkono wa Marekani.
Kwa nini
Sasa unasema vipi? Ndio,
ZUNGU, kwa nini mnatengeneza hiyo kama ni hatia? Huo ni urafiki wa mataifa mawili ambayo kutokana na circumstances za kihistoria ilikuta jamii hii imehamia sehemu nyingine ambayo ndio Marekani, na sasa hivi wana hiyo connection, watu wana uwezo wa kufanya biashara.
kabla ya kuundwa taifa la Israeli kuhamia pale Mashariki ya Kati, mara ya kwanza walitakiwa wahamie wapi kama unakumbuka?
Walitakiwa wahamie huko Afrika Mashariki, maeneo ya Uganda,
Kwa nini ule mpango ulibaki kutokutekelezwa na badala yake wakahamia Mashariki ya Kati?
kwa sababu wenzao ambao ndio Wayahudi wa zamani ambao hawajawahi kuisha by the way Mashariki ya Kati walikuwa kule, na walivyokuwa wanarudi mara ya kwanza walikuwa wananunua viwanja kutoka kwa Waarabu. Kwa hiyo waliuziwa viwanja wakaishi pale. Kwa hiyo historia yao, by the way, jina Jerusalem ni jina la zamani sana. Kwa hiyo walikuwa wanarudi sehemu ambayo kuna kitovu chao.
Sasa hiyo ni sababu ambayo ni kweli, lakini tunasema ni sababu ambayo imeaminishwa dunia ambayo ni kweli, lakini kimkakati na ipo hivyo ni kwamba Israeli kukaa pale maana yake ni kuhakikisha kwamba anazizoofisha nchi za Waarabu hususan katika misimamo yao, na ndio maana unaona leo
Kwa nini hausemi hivyo kwa Pakistan? Nimekupa mfano wa kwanza hapa Pakistan. Kwa nini hausemi hiyo story kwa Pakistan?
Pakistani si aina ya Waislamu ambao wana msimamo mkali, yaani si aina ya Uislamu, hawana madhara kwa Israeli. Dola pekee ya Kiislamu ambayo imebaki imesimama na wana madhara makubwa kwa Israeli kama wataachwa ni Iran peke yake. Hakuna taifa lingine lolote tena la Kiarabu ama lenye Waislamu wengi ambao linaweza likamchallenge Marekani.
Okay.
Hiyo iko wazi,
Pointi yangu ni hii ZUNGU, kwamba Pakistan ni taifa ambalo limeanzishwa pale, ni la kidini na linaleta matatizo kwa mataifa jirani kama Israel inachokifanya, kama Israel inavyowashambulia Palestina na majirani zake, na walianzishwa pale kimazabe. Hivyo hivyo tuna Pakistani ambao walianzishwa hivyo hivyo kimazabe, na sasa hivi wanawashambulia India, wanawashambulia majirani zao Afghanistan. Kwa nini tunaona ile ni jiografia tu na historia ya kawaida ya nchi, lakini hii Israel tunaichukulia kama ni kitu ambacho ni special case, it has something na dunia na nini.
kwa sababu wale Waarabu ugomvi wao au Wapakistani, Afghanistan pamoja na India wanapigana kwa maslahi yao wenyewe, hawapigani kwa maslahi ya Marekani, hawapigani kwa maslahi ya mgeni. Israeli kile anachokifanya Mashariki ya Kati ni kwa maslahi ya Marekani ambaye ndiyo yeye mwenyewe. Ndio maana tukatoa mfano, kwa nini Irani anashambulia leo UAE?
Unafahamu kwamba oh yeah.
Kwa nini Irani anashambulia Bahrain? Kwa nini Iran anashambulia Kuwait? Kwa nini? Kwa sababu wanatumika kwa maslahi ya Marekani.
Okay. Unafahamu pia Pakistan ndo taifa linalotumika kwa maslahi ya Marekani na kambi zote za kuivamia Afghanistan zilikuwa zimetoka pale Pakistan. Na unafahamu pia hata Al-Qaeda walitengenezwa hapa Pakistan. So you see kwamba Pakistan limekuwa linatumika pia kufanya hayo. Mbona tunaliona ni jambo la kihistoria na kigeopolitics
Pakistani inatumika kufanya hayo dhidi ya nani?
ya majirani zake Afghanistan? Wamewang'oa Waislamu wenzao.
Au majirani zake wana hali gani? Kwa sababu ukimzungumzia huyo Afghanistan ndo sasa hivi anapambana kujikwamua, ila Marekani kashammaliza.
Ni lini Pakistani imewahi kusimama dhidi ya Iran? Yaani Marekani yeye anachokifanya, anapigana Juma na Shabani, wote wako hoi, anawaacha wapasuane ili wazidi kumalizana nguvu, dola yake isimame. Hicho ndo anachokifanya, divided and rule. Waarabu wamegawanywa pale, ama nchi zenye asili za Kiarabu wagawanye watawale, wanapigana wanamalizwa nguvu. Marekani anaendelea kukita mizizi yake na kujenga kambi za kuendelea kuwadhibiti. Wamekwisha wote wale, ndio amebaki huyu mmoja, huyu Iran ndiye ambaye anahangaika naye. Yaani hao unawasema Pakistani sijui limeundwa, hawana madhara yoyote kwa Israel na Marekani, sijui Afghanistan, kwisha, hawana madhara yoyote, kabaki huyu.
Unamaanisha nini wakati Pakistan ni taifa la Kiislamu ambalo ndo pekee lenye nyuklia duniani?
Sasa Uislamu upi tunaozungumzia hapa? Tunazungumzia Uislamu upi?
Uislamu ni mmoja.
Mimi ninavyojua kuna mataifa ya Kiislamu na mataifa yanayoongozwa kwa sheria, na taifa linaloongozwa kwa sheria ni taifa la dola ya Kiislamu. Ukimtajia Pakistani, Saudi Arabia, UAE ni mataifa yenye Waislamu wengi, lakini hayaongozwi kwa sheria za Kiislamu, sheria za Kiislamu kama ambavyo Iran inaongozwa kwa sheria za Kiislamu. Leo pale Saudi Arabia kuna night club zimejengwa, Uislamu hautaki hivyo. Irani amekomaa, hakuna. Sasa yani mataifa yenye Waislamu lakini hayaongozwi kwa sheria za Kiislamu, na ndio kitu ambacho Israeli anakitaka hicho. Sasa hawana madhara na taifa lolote ambalo halifati utamaduni wake ni taifa mfu.
Okay, sawa. Kwa nini tusiwe na jina moja Israeli likawa linatawala zile nchi zote, wakaishi watu wote diverse, wa Palestina wakaishi hapo, amini Waarabu, kwa sababu hamna Wapalestina, kuna Waarabu, kuna Waebrania hao na wote. Kwa nini lisiwe tu jina moja? Kwa nini kama umekubali jina la zamani ni Israeli, kwa nini tusilitumie tu wakaishi pamoja?
Unakubali vipi jina la nchi ambayo hiyo nchi imekuulia baba yako, imekuulia mama yako, imekuulia babu yako, ikamuua babu yake na babu yake? Unakubali vipi jina la nchi ambayo limemuua kiongozi mkuu wa Shia duniani Ayatollah Ali Khamenei? Watoto wa Kipalestina pale Ramallah, Gaza, West Bank na maeneo mengine, kila siku wanakamatwa na polisi wa Kiisraeli, wanashuhudia jinsi ambavyo wazazi wao, ndugu zao wanauawa kikatili, alafu leo wakubali kuishi chini ya jina la Israeli. Seriously?
Ni jina tu, lakini watakuwa na, nikupe mfano.
Ndo nakwambia, yani inawezekana hiyo? Wewe ndo ungekuwa, hebu tujadili, nikubadilishe sasa ndugu yangu, uwe mtoto wa Kipalestina alafu unaletewa hiyo idea.
No,
Umeshuhudia baba kafa kauawa na majeshi ya Israeli, mama, mjomba, mateso yote umeshuhudia.
nakuelewa, nakuelewa,
Gaza ilivyokuwa nzuri umeshuhudia, imebaki magofu, alafu leo mnaambiwa tuwe na taifa tutumie jina la Israeli.
nakuelewa, nakuelewa, lakini endapo hicho kitu ambacho umeshakipoteza tayari, dalili zilizopo, utaendelea kupoteza zaidi, utaendelea kupoteza baba wa watoto fulani, utaendelea kutengeneza yatima zaidi, utazidi kutengeneza vitu vingi.
Ni rahisi hivyo? Na ndicho anachokifanya, kwa sababu kumbuka, hivi vita vina sura mbili, vina sura ya kisiasa, lakini pia vina sura ya kiimani. Kwa mfano, Iran wanaamini ya kwamba wakifa wakati wanapambana na Israel na Marekani wamekufa kishahidi, sio? Kwa hiyo kwao kupoteza maisha ya duniani kwa kukabiliana na Israel na Marekani si chochote kulingana na imani yao, sio kitu.
Okay. Na sawa, kuna nikupe situation iliyopo kwenye msikiti wa Al-Aqsa ambao upo ndani ya utawala wa Israeli sasa hivi. Walikubaliana tangu zamani kwamba ule msikiti when it comes to ulinzi huku nje ni Israeli ndo inasimamia, lakini ndani ya yani utawala wa ndani ni Waislamu ndo wanaongoza, na Wayahudi wakapigwa marufuku kusali pale ili kuweza kuweka hiyo amani, na hiyo ndo status quo ya sasa hivi ya ile eneo. So kama wanaweza wakacompromise kwa aina hii na wakaishi vizuri, kila mtu akasali dini yake, akaendelea kuwa kabila lake, kama ni Mwarabu akaishi vizuri, but jina tu la kisiasa juu ndo likawa Israel, tukamaliza haya, kuna tatizo gani?
Sasa hapo pia kwenye jambo la Al-Aqsa umeingiza jambo la imani. Kumbuka ili la kusema kwamba waishi chini ya jina la Israeli ni siasa kulingana na historia, lakini jambo la Al-Aqsa ni imani, na wewe unafahamu kwamba Israeli wana mpango ambao ndio hivi vita vya chokochoko ya Iran. Sasa huko tutaenda kwenye mada nyingine kwamba linatakiwa kujengwa hekalu la Mfalme Suleiman. Si unafahamu hiyo bwana? Kwa hiyo hata pale tunajua ile ni setup, tunafahamu ile ni setup.
Nafahamu, lakini
Na hata kama ni makubaliano ameyafanya pale, ni Israeli ameyakubali, ashakumsoma matusi, lakini ameyakubali kinafiki kulingana na mpango wake ambao anao juu ya ule msikiti, na wote tunafahamu, tunajua kile ambacho kitatokea.
Lakini pia okay.
Sasa kulingana na imani huwezi acha kufanya hivyo, lakini kutumia jina hiyo sasa inakuja kisiasa kwamba ufute mataifa yote yale alafu utumie jina la mtu ambaye umekuwa ukipambana naye miaka na miaka, mtu ambaye amemuua kiongozi wa imani, ameua viongozi wengi wa Hamas, itakuwa kwanza ni sawa na kumsaliti viongozi mbalimbali wa Palestina. Mimi nitakwambia kitu kingine katika hoja yako kukuongezea. Nitamleta kwako nikusafirishe mpaka nyuma enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye naamini watu wengi tunamheshimu na tunaheshimu maamuzi yake. Katika hili Mwalimu Julius Nyerere kwa kutambua umuhimu na misimamo na haki ya Wapalestina alikataa kufungua ubalozi hapa wa Israeli. Hakufungua, badala yake aliufungua ubalozi wa Palestina na kumkaribisha hapa rais wa mamlaka ya Palestina, nadhani ni Yasser Arafat, utanisahihisha kama nitakuwa nimekosea.
Yeah.
Sasa maana yake ni nini? Ninachokisema ama ninachokiamini, hata Nyerere yeye mwenyewe ambaye amesomeshwa na hao hao wa magharibi huko vyuo vya Uingereza, Scotland na kadhalika, lakini lilipokuja kwenye swala lake akasema hapana, hii Wapalestina wako sawa. Lakini lilipokuja swala la ujasusi na idea za kijeshi akasema hapa Wapalestina katika hili hawapo sawa, kwenye utendaji nitachukua mfumo wa Israeli, mkimaliza form 6 wote mnaenda JKT. Sasa unaweza ukaona,
Okay. Tuna hiyo tabia ya kuamini kila kilichofanyika kwenye historia, lakini kwenye hoja ya Mwalimu Nyerere kuchagua wapi, unakumbuka sisi Tanzania tulisapoti Biafra kujitenga na Nigeria. Je, tulikuwa sahihi? Hapana. Kwa hiyo mtazamo wa sisi zamani haimaanishi chochote kwenye sasa hivi.
lakini hapo sasa hapo
Sasa hivi tunaamua kutokana na situation ya sasa hivi, sio leo.
hapana, yeyote ambaye wewe ni muumini,
Yes, mimi ni Mkristo.
basi Ukristo wako pia unatokana na historia. Historia ni mwalimu mzuri sana. Yeyote ambaye hafati historia ama hafahamu historia, basi tunaweza tukasema ya kwamba anajipunja kuishi, kwa sababu hata hiyo dini ambayo Biblia yako unaisoma ni historia hiyo, ni kitabu cha imani of course, lakini tusisahau pia ni historia. Alienda akafanya, ni historia hiyo, na vitabu vingine vyote msafu na ni historia pia. So ninachotaka kusema ni kwamba katika hoja ya kihistoria hii, tusitoke nje ya mada. Historia ni mwalimu mzuri sana. Historia haiwezi kufutika, na hata tukijadili hoja ni hoja nyingine, tutajadili siku nyingine, lakini unaweza ukapata sababu za Tanzania kuamua kufanya vile.
Lakini na makosa pia. Historia
Yaani kuna sababu zake ambazo tutaenda katika mpaka mambo ya kina Oscar Kambona na wengineo.
sasa okay, na okay, ZUNGU na hoja yangu ilikuwa ndo hiyo kwamba matukio ama maamuzi yaliyofanyika kwenye historia yalikuwa yanaamuliwa na wakati ule, lakini tukitaka kuamua kwa sasa hivi inabidi tuangalie situation ya sasa hivi kwamba tuna
Kwa hiyo kuna ni historia nyingine hiyo. Hapana, hapana, hapana. Mimi nakupinga kwa sababu hata hichi ambacho unakizungumza kuhusiana na Israeli, umeniuliza swali hapa mwanzoni, ukaniambia ZUNGU, kati ya Israeli na Palestina lipi ni jina la zamani? Hapo umeniuliza kulingana na historia na mimi nikakujibu kulingana na historia kwamba ukiangalia kwenye historia Israeli ni jibu la zamani. Hilo moja, maana yake hapo umerifaa pia katika historia. La pili pia ukanieleza kwamba Wayahudi, nikakwambia kwamba Wayahudi mwanzo walitakiwa wakae wapi, ukaniambia Uganda. Nikamwambia kwa nini haikuwa Mashariki ya Kati, ukaniambia kwa sababu zamani mababu zao walikaa pale, kitu ambacho ni kweli. Hapo pia ulirifaa kwenye historia. Kwa hiyo nadhani katika suala la historia inamulika na inaamua vitu vingi. Hata hii migogoro, rejea migogoro mbalimbali hii ya mipaka, hata hapo nyumbani Arusha, historia inaonyesha ili shamba lilikuwa hapa na hapa. Historia ipo na sisi katika maisha yetu ya kila siku. Historia ndo maana itasomwa pia hata pale ambapo tutatangulia mbele za haki.
Sawa,
Tunajifunza historia pia shuleni,
upo sahihi ZUNGU. Ngoja turudi kwenye ile pointi yetu. Kama Israeli ndio jina la zamani na hawa watu wanaoitwa Waarabu na Wayahudi wameshaishi pale miaka mingi kabla hata hili jina Palestina kuja, na walikuwa wana dini zao hizi hizi, Uislamu na Ukristo na Uyahudi na everything. Kwa nini unahisi sasa hivi hawezi kuendelea na kile kilichowahi kufanyika zamani before jina la Palestina halijaundwa?
kwa sababu siasa zimeshaingizwa kati, si ndo kule kule tutarudi kaka, kwa maana ya Divided and rule. Hawa watu wameshachonganishwa, na ndio maana unaona leo Waarabu ni jamii moja, lakini si wamoja tena katika maamuzi, lakini pia siasa imekwisha kuingilia hapo katikati. Kwa hiyo yote hayo yanapelekea mambo magumu. Tena mgogoro mwingine ambao mimi naona ni ngumu hilo kaka, ni kisasi, kwa sababu hakuna kitu hatari sana katika dunia yetu ambayo tunaishi kama migogoro ya kurithi ama kisasi cha kurithi. Mimi nakuwa nikijua huyu fulani alinifanyia hivi na hivi, nikipata time na mimi nitamfanyia hivi na hivi. Kuna video moja nadhani uliona, kama uliona wiki iliyopita, inaonyesha mwanamke wa Kipalestina amemshikia kisu polisi wawili wa Israeli, anawafuata, anataka kuwashambulia. Bahati nzuri au mbaya, wale polisi wa Israeli wakamuua yule mwanamke wa Kipalestina kama kujihami. Lakini nataka kuonyesha kwamba angalia kisasi na uchungu ambao wanao baadhi ya jamii za Kiarabu dhidi ya Israel. Kwa hiyo nafikiri kisasi ambacho kinatokana na historia na uchungu kitapelekea hili jambo ambalo tunaliongelea hapa kuwa ni gumu, na siasa ambazo zimeingia hapa kati. Kumbuka watu bado wanaendelea kupigana. Tungesema hilo jambo linawezekana kama wangekuwa wamepoa hata miaka 10, 15, tungesema vidonda vimeisha, lakini tunalisema hilo jambo bado Hizbullah Lebanon kule wanashambulia Israeli, bado Gaza kule operation kibao zinaendeshwa na majeshi ya Israeli, West Bank, Ramallah. Iran kule kila kukicha viongozi wao top leaders wanakuwa targeted na Israel. Ni uchungu watu wanahifadhi moyoni. Kwa hiyo idea kwa wakati huu kulingana na situation tulionayo ni ngumu mno kuwezekana katika hii dunia.
Lakini ndicho Netanyahu exactly anataka sasa hivi kukilazimisha sasa hivi. Kwa hiyo anataka avunje kila kitu, mipaka yote, atengeneze hilo taifa kwa nguvu, ili siku moja historia itakuja kumjaji tofauti, kwa sababu historia imekuwa na hiyo tabia kwamba unafanya jambo ambalo linaonekana ni baya sasa hivi, tukienda miaka kadhaa mbele linaanza kuonekana kwa mtazamo tofauti. Hauoni kwamba akifanikisha hili jambo lake, alafu siku moja tukaja kuwa na taifa kubwa ambalo dini zote zinaishi sehemu moja bila matatizo, watu wote wanaishi wanaabudu, watu wanaishi na tamaduni zao, lakini linaitwa Israel. Unahisi kuna mtu atajali nini kilifanyika sasa hivi?
Inawezekana unachokisema ikawa ni sahihi, lakini sasa unatangaza amani huku umeshika mapanga. Ndo anachokifanya Netanyahu, kwamba wewe una mpango mzuri, alafu huo mpango wako mzuri ulionao unaua watu wetu, alafu unatuambia una mpango mzuri na sisi. Umemuua Ismail Haniyeh, kiongozi wa Hamas, umemuua Ayatollah Ali Khamenei, alafu unatuambia una mpango mzuri na sisi. Sawa, nakubaliana na wewe, basi tufanye. Ana mpango mzuri, Netanyahu ni mwema, it is okay, sawa sawa. Huo mpango wake anautekeleza kwa mtindo upi hasa?
Ah, no, sio mwema.
Ni mpango wa amani unaotekelezwa kwa mtindo wa kijeshi na operation za kuua top leaders wa Palestina na Israel na Iran.
Unafahamu kwamba unafahamu pia, okay, unafahamu kihistoria pia kwamba dini ililetwa pia kwa mauaji mengi, yani mpaka tuna dini leo na kila kitu unachokiona au nchi unazoziona kuna mauaji mengi yametokea na uhalifu mkubwa sana.
Sahihi, sahihi, nakubaliana wewe, sahihi kabisa.
Sasa huenda ubaya sio kwamba sisemi mauaji yote mauaji, sisemi naunga mauaji, najaribu kumwelewa Netanyahu na wenzake wanachokiona kwa radicals.
Sasa kwa dunia gani? Ngoja. G, kwa dunia ipi? Kwa dunia ipi? Hii sio dunia ya kina Osman Bey kwamba umshawishi mtu awe dini yao kwa kumchinja. Hii ni dunia ambayo inahubiri kuhusiana na haki za binadamu. Tuna mashirika kama Human Rights Watch. Dunia ambayo unaizungumzia wewe, ambayo ilileta dini kwa ugomvi na nini, ni dunia ambayo bado hayo mashirika ya kuwepo, na hata kama yalikuwepo bado yalikuwa ni machanga, bado dunia ilikuwa ni ya giza. Hii dunia ya digital, dunia ya kizazi Generation Z na Alpha, unawalazimisha, yani unataka kulazimisha wewe ni mwema kwa mabunduki, si wataona tu. Dunia hii ambayo ina mataasisi kibao ya kutetea sheria za kimataifa na haki za binadamu, hata kama hizo taasisi I know nao zimekosa meno lakini sasa huo ushawishi gani kwa dunia hii? Hiyo dunia unayoizungumzia katika ushawishi wako ni mambo ya wamisionari huko miaka 1700, 300, 100 iliyopita, ambayo ilikuwa ni dunia ya giza tu. Katika dunia tofauti inayohitaji style tofauti ya ushawishi kama unataka jambo lako.
mwenendo wenye ladha ya kipekee wa kutumia akili nyingi na sio nguvu. Sasa anachokifanya Netanyahu kila siku kugombana na Palestina pale ni kutumia nguvu.
Lakini okay, tuzungumze ishu moja ya historia ya hawa unawaita wa Palestina. Waliwahi kupewa makazi yao Jordan na wakapewa lile eneo la amani ambalo baadaye ilibidi Jordan wakawatoe pale kuwafurumusha kwa sababu walitengeneza serikali yao pale, wakakimbilia Lebanon. Okay, Lebanon tunajua Hezbollah ilitoka baada ya Israel kuvamia Lebanon, nataka kuchukua lile eneo la kusini mwa Lebanon. So Hezbollah wakaibuka pale wakawatoa Israeli pale, lakini wakaanzisha serikali yao pale. Ukiangalia wakimbizi pia wa Palestina ni wachache sana, lakini hakuna nchi ya Uarabuni inayotaka kuwapokea. Ni sababu za kijamii, sio za kidini, hazihusiani chochote na dini yao, ni sababu za kijamii na jinsi walivyo radi.
Kwa nini waondolewe Palestina wakati ni kwao Waisraeli waliwakuta pale kabla ya kile unachokiita historia za mababu?
By the way, ukisema waliwakuta pale, unafahamu wanaoishi Palestina wote na wanaoishi Israeli wote ni wapya, sio wale waliokuwa miaka hiyo ya 48.
Sasa hivi wote ni wakazi.
Na unafahamu kwamba kuna Waarabu walihamia pale baada ya 1948, yani walikuta tayari taifa limeshajengwa wakahamia Palestina.
Hayo yote unayoyasema mimi nayaunga mkono. Ambacho sikiungi mkono ni mtindo wa Netanyahu wanaotumia ambao unausema wewe wa kutafuta amani huku ameshika mapanga.
Okay. Okay. So kwa kumalizia, nimependa okay, ile hoja ya hiyo hoja ya tatu ndio nilikuwa nataka kukuambia. Umewastadi Waarabu kidogo. Kwa nini unahisi hao watu hawawezi kukaa pamoja na mifumo yao ya nani ya utawala tangu miaka mingi sana, licha ya kwamba kweli Israel ni changamoto hapo katikati?
Yeah, of course, kwa hiyo of course tunazungumzia Israel na madhaifu yake na nini, lakini pia jamii nyingi pia za Waarabu tangu mwanzo kama ambavyo unasema wana shida wao kwa wao baina ya tamaduni zao husika. Of course Mungu alivyowaumba ni watu wagumu, ngangari, wenye imani na misimamo kweli kweli. Sasa hapo kwenye misimamo ndipo ambapo wanakuwa na misimamo mikali hata wao dhidi ya wao. Sitaki kuingia sana kwa sababu hata ukiangalia Iran, nitaongea tu kwa juu juu, hata ukiangalia Iran na Saudi Arabia, of course ni Waajemi kwa Waarabu, lakini ukiangalia wana share imani moja, ila hapo hapo tena hawapatani kwa sababu hiyo imani inagawanyika tena kulingana na misimamo yao na historia. Adui anakupiga pale ambapo wewe ni dhaifu. Kwa hiyo nadhani pia jamii nyingi za Waarabu, Israel na washirika wao Marekani wamewastadi kwa muda mrefu na wanawapiga kwa njia nyingi, ikiwemo katika udhaifu wa misimamo yao mikali ambayo inapelekea kushindwa hata kukubaliana wao kwa wao.
Sure. Kwa kumalizia, nataka unipe pia na nijue unawaza nini kuhusiana na uhusiano wa Trump na Netanyahu. Kuna watu wanasema kwamba Netanyahu anamuendesha Trump. Unahisi kwa nini anamuendesha? Kuna kitu labda, kuna connection ya Trump ambayo wanayo kwenye Epstein file, ama una hypothesis gani kwenye hii nguvu tunayoiona ya Netanyahu kwa Trump ambaye anakula matapishi yake, tukiangalia kauli zake za mwanzo na za sasa hivi?
Mimi naliona kwa njia mbili. Kabla ya Epstein file, kwanza Marekani ni Israeli, Israeli ni Marekani. Hata angekuwa ni rais mwingine yoyote, hata kama anatoka Democratic, achana huyu Trump wa Republican, bado kama mission ingetakiwa kutekelezwa ingetekelezwa bila kujali mafaili ya Epstein au kashfa nyingine yoyote pengine ambayo ingekuwepo kwa muda huo, kwa sababu
Unamaanisha nini? Mbona kama Netanyahu ametaka Irani waivamie muda mrefu sana, marais wengi wa Marekani wamekataa.
walikataa pia kwa sababu mbalimbali, pengine muda husika haukuwa umefika katika zile ambazo tunaita mambo ya kijeshi. Maanake nilikuwa nataka kusema kwamba Marekani huwa wakurupuki pamoja na Israel, huwa wana mipango yao ya muda mrefu na muda mfupi, na katika hiyo mipango yao lazima waweke maadui zao, mataifa kama Iran. Kwa hiyo naamini katika hoja yangu ya kwanza, chochote ambacho Marekani anaenda kukifanya, kama ulifika muda wa ule mpango, haijalishi, kwa sababu ni maslahi ya Marekani. Hata kama rais angekuwa ni Democratic, hata angekuwa Kamala Harris, mi naamini wangefanya hichi ambacho wanakifanya kama ilikuwa katika plani ya Marekani. Cha pili ndo hichi ambacho tunakisema, inawezekana hii kashfa ya mafaili ya Epstein Ikawa inamsukuma Trump kuliko marais wengine, kama ambavyo umezungumza kwamba kulikuwa kuna marais wengine pia nao walijaribu, Netanyahu alijaribu kwenda kufanya hivi kwa Iran, lakini walikataa. Kwa nini Trump? Ni kwa sababu inaelezwa kwamba inadhaniwa amenasa kwenye mafaili ya Epstein. Nakumbuka yule bwana Epstein ni Myahudi, ni Mwisraeli yule, na taarifa zinaenda mbali zikisema ya kwamba alikuwa ni Mossad, kwa maana ya kwamba aliandaliwa na Israeli na yale ambayo aliyafanya kwenye kile kisiwa hakufanya kwa bahati mbaya. Na hiyo hoja inakuja kwa sababu kwa nini warekodi, kwa nini picha zipigwe? Maana yake ni vitu vilikuwa vinaandaliwa. So inawezekana pia hilo kwamba tutakuwa sawa, Marekani ni marafiki zetu, lakini lazima na sisi tuwe na silaha fulani ya kutaka kuwashinikiza wafanye mambo yetu kwa wakati tunaotaka sisi, si katika wakati ambao tunakubaliana, kwa maana ya Israeli sasa.
Okay. La mwisho kabisa tuangalie kidogo, tuingie kabisa kwenye engo ya conspiracy theorist wanachosema. Kuna baadhi ya watu wanahusisha matukio tunayoyaona ya dunia hii na mwisho wa dunia kwa sababu wanasema wenye itikadi kali wa Israeli wanaamini kwamba ndio tunaharakisha Yesu kurudi. Washia nao wana yule Al-Mahdi wao ambao na wenyewe wanaamini atarudi, kwa hiyo inabidi tulinde, tutengeneze taifa letu. Unaiona hii issue na eschatology?
Inawezekanika kwa sababu nikiwasikiliza wanazuoni mbalimbali na wachungaji pia wamejaribu kuhusisha na wamejaribu wengine kunukuu vitabu kama Ufunuo wa Yohana na wengine sura mbalimbali katika Qur'an tukufu. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba inawezekana, lakini dalili bado, kwa maana ya kwamba kwa wale ambao wanaamini katika kile kinachoitwa mwisho wa dunia wa kurudi kwa hao ambao umewasema, basi dalili kubwa bado, kwa sababu kuna vita ile tunaambiwa itakuja ambayo haitaruhusu ataunga kuuzwa. Kwa hiyo labda tuseme haya ni maandalizi ya mwanzo mwanzo kuelekea katika kile ambacho wanaoamini hivyo wanakisubiri, lakini kusema basi ndio tumefika, la hasha, mimi nadhani bado.
Wewe okay. Wewe unaamini kuna mwisho wa dunia?
Mwisho wa dunia si pale ambapo unakuwa umefariki dunia,
Okay.
yaani dunia kwamba itaenda itafika mwisho,
Kwamba kutakuwa atarudi huyo Masia au nani atatuchukua, wengine tutaenda mawinguni, wengine wanasema tutakuja kuishi hapa. Hiyo idea ya eschatology.
wewe unasubiri kuchukuliwa.
Sikunyakuliwa kaka, ndo nakuuliza wewe.
Ndio nakwambia wewe unasubiri kunyakuliwa.
No, mimi ninachojua ni dunia mpaka sasa hivi wameshaishi watu milioni 100.
Mimi
Kuna baadhi ya fakti ambazo waga zinanichangamsha akili kwamba mpaka sasa hivi watu ambao wameshaishi duniani ni milioni 117 na ambao wapo hai ni bilioni 117, alafu waliopo hai ni bilioni 8.2. Inamaanisha tulioko hai ni 7% ya waliowahi kuishi duniani kote. So unajiuliza hivi kuna mwisho wa dunia au tunabadilishwa tu? Kwa sababu maana yake tumeshabadilishwa mara nyingi sana.
So nakumbuka mwaka 2000, japokuwa tulikuwa wadogo, lakini tumesoma jinsi ambavyo hali ilikuwa.
Yeah.
Mimi naamini pengine upo kwa mujibu wa imani zao, lakini kwangu mimi binafsi namwamini Mwenyezi Mungu yuko. Kitakachokulinda wewe katika hicho kinachosema mwisho wa dunia ni kutenda mema, kujitahidi kutenda mema, yale ambayo hutaki kufanyiwa jitahidi sana usimfanyie mwingine, kutoa sadaka pia kwa wingi, na kuwa muumini kama ni Muislamu sali sana hivyo na hivyo. Lakini kusema unafanya kwa kusubiri mwisho wa dunia, mimi naamini mwisho wa dunia ni pale ambapo wewe unakuwa umefariki dunia, ndio inakuwa ni mwisho wako, ambao pia unakuwa ni mwisho wako hapa duniani, lakini kwenye roho bado unakuwa unatumika na kuishi katika sehemu nyingine. Sasa inategemeana sasa na imani pia. Wako ambao wanaamini watakuwa wamelala sijui chini wakisubiri hukumu, wengine wanasema utapelekwa kuzimu kuteswa, kama ulikuwa unatenda mema utakuwa unapumzishwa na malaika sijui nini. Wengine wanasema utakuwa ni mzimu ambao utalinda ukoo wako. Wengine wanasema roho yako itaenda tena kuunga foleni kusubiria kupata mwili mwingine. Kwa hiyo ni swala mtambuka hili brother.
Mgalilaya anasemaje? Anataka kujua Mgalilaya anasemaje.
Mimi nasema kwamba mwisho wa dunia upo kwa mujibu wa vitabu, lakini kwangu mimi naamini mwisho wa dunia ni pale ambapo Mtu anakuwa amefariki dunia. Ndio unakuwa ndo mwisho wake hapa duniani, ambao huo ndo unakuwa ni mwisho wa dunia. Yaani mwisho wa dunia ni pale ambako wewe unaondoka duniani, huo ndo mwisho wa dunia, kwa sababu hutoiona tena dunia na utaenda katika dunia nyingine. Huenda ukaja kutembelea duniani, lakini itakuwa dunia sio yako, ni mwisho tena kukaa duniani, utaenda kukaa sehemu nyingine. Lakini tunaamini katika hivyo vitabu, kwa sababu pia mimi ni muumini wa kanisa la Lutherani ambaye ninasali Mbezi Beach katika jumuiya ya Agape. Kwa hiyo tunaamini pia hivyo.
True story. Haina noma Zungu bana, nafurahi sana kwa time yako. I hope tumewapa watu madini kadhaa na mimi nimejifunza kadhaa pia kutoka kwako, so salute man.
Na mimi nimejifunza mengi sana kutoka kwako, of course, na fuatilia madini.com tangu niko Arusha, unajua eh.
Wow.
Kwa hiyo ni moja kati ya vipindi na wewe na wale ambao pia unawahoji wamenisaidia sana katika knowledge. Mimi naweza nikakupa exclusive ambayo hujui, pengine mwaka nimesahau, lakini nadhani 2017 hivi nilitengeneza segment kwenye kipindi changu cha jioni nikiwa niko Arusha kwenye redio moja hivi inaitwa Arusha One Radio, ambayo nilikuwa naita The Knowledge Point, lakini ilikuwa imekaa kama kimadini.com kulingana na idea ambayo niliipenda kwa vitu ambavyo nafanya. So salute sana, salute sana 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 sana.
Wow. Pamoja sana mwanangu, shukran, tutaendelea kuwasiliana. I hope hii haitakuwa ya mwisho hapa pia.
Amina, amina. Pamoja sana bro, pamoja sana.
Haina noma. Pamoja sana guys, kwenye round up ya hii tukutane Eastafrica radio Jumamosi saa 9 alasiri hadi saa 10 jioni. Bye bye.
LivenaGee.